Aisee, Mungu ni mwaminifu. Katika njia zake zote ni mwaminifu, anavyotenda mambo yake ni mwaminifu. Ushuhuda kwamba amekuamsha salama, amekutunza juma zima na leo weekend imeingia, ni Mungu mwaminifu. Amekupatia sauti ya kuimba, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Ameniweka imara, leo nimeona siku nyingine njema na kuongeza rafiki katika maisha yangu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Haijalishi yale mambo ambayo tunayapitia, tunaweza kutegemea ushuhuda wa Bwana kwamba yeye ni mwaminifu. Bwana akubariki sana aisee.
Amen.
Wimbo huo ni wimbo mzuri. Wimbo huu umezaliwa wakati gani?
Nashukuru Mungu. Huu wimbo nimeutunga mwaka juzi.
Naam.
Mwaka juzi ndio nimepata revelation ya kuandika huo wimbo.
Mwaka juzi ni mwaka 2017.
Yes.
Naam.
Yeah, ilikuwa wakati ambapo nilikuwa napitia kipindi kigumu sana. Na nikaambia Mungu kuna kitu naomba unifungulie.
Naam.
Na Mungu akajibu exactly vile nilikuwa nataka Mungu ajibu.
Naam.
Alafu neno kanikujia kwa kichwa nikasema Mungu ni mwaminifu. Na tabia yake ni uaminifu.
Ni mwaminifu. Naam.
Sababu mtu ukiambiwa wewe uko na tabia mbaya. Sasa Mungu acha tumwambie yeye yuko na tabia ya uaminifu. Sababu halinganishi.
Unajua umezungumza ukanikumbusha kwamba mwanadamu, kawaida yetu wanadamu tunakuwa na uaminifu.
Yeah.
Sisi tunakuwa na uaminifu.
Kabisa.
Lakini sisi si waaminifu, tuna uaminifu.
Tuna uaminifu.
Lakini Mungu ni mwaminifu. Ina maana hicho kitu tunaita uaminifu ni yeye.
Haleluya.
Sisi mwaminifu.
Mungu ndio mwaminifu.
Jina lake ni mwaminifu, tabia yake ni mwaminifu, mienendo yake ni mwaminifu.
Sisi tuna vyote vyake, ni mwaminifu
Yeye ni mwaminifu. Lakini sisi tunakuwa na ule uaminifu.
kabisa.
Nafikiri ni muhimu sana. Kaka, asante sana, nimefurahi.
Nashukuru.
Mazungumzo yako vile unavyotamka maneno fulani fulani, inaonyesha kwamba wewe ni mzaliwa wa kwingineko. Unajua na hizi nyakati za xenophobia ninakuwa makini sana kutamka mambo ya makabila na nchi za watu. Kwa hivyo naomba tufahamu kwamba wewe ni mzaliwa wa wapi na safari yako ya muziki imeanza wakati gani?
Yeah, mimi ni mzaliwa wa Congo DRC.
Naam.
Yeah, nimeanza muziki tangu nikiwa mdogo tu.
Naam kabisa.
Nimezaliwa by the way katika familia ya Kikristo.
Okay.
So nimelelewa kwa Sunday school. Nikaanza imba kwa kwaya Sunday school.
Naam.
Nikagrow, nikajipata tu mimi ni mwimbaji, sikutafuta. Nimejipata tu.
Kipaji kimechipuka tu.
Yeah. So sio hiyo ati nilipata revelation, hapana.
Naam.
Nilijipata tu mimi ni mwimbaji.
Na kuna jambo la kiajabu sana kuhusu Kongo.
Yeah.
Sijui kama ni DNA ya Kongo ama namna gani, kwa sababu mimi wa Kongo wengi nawajua ni waimbaji. Yaani wale nawafahamu ni waimbaji. Hivi ni mazingira ya kule kwenu yanayofanya watu wawe waimbaji au kulingana na utafiti wako? Hii inaweza kuwa sio ya kisayansi, lakini kulingana na utafiti wako ni nini unafikiri kinafanya?
Kulingana na utafiti wangu, imeonekana kwamba Wakongo wengi wale wanasafiri kwa njia ya kihuduma ama ya kazi ya uimbaji ndio wanaonekana nje kama Wakongo wengi ni waimbaji.
Naam.
Lakini the real thing is Wakongo wengi si waimbaji.
Naam. Okay.
Pia kule kuna wale watu wanaweza imba ucheke na mwingine anashangaa kabisa, anasema huyu sasa anaimba nini?
Useme ni kazi gani?
Yeah.
Yeah, okay.
Yeah.
Maanake ule ulimwengu ambao tumefunuliwa ni ulimwengu wa uimbaji, kwa sababu wanaosafiri sana, wanaotoka nyumbani sana, wanatoka kwa ajili ya huduma.
Ndio waimbaji. Of course. Yeah, ni kama Kongo sisi tunajua Wakenya wote wao kimbia kabisa.
Naam. Hao ni watu wa mbio. Ukiona mwalimu hapo nafikiri ni mtu wa mbio, kwa sababu
Hata hivyo wakati tu nilikuona nikajua huyo siwezi kimbia na yeye.
ninatoka, huwa ninatoka.
Sasa ni hiyo sababu kwa media tunaona Wakenya ndio wanapata award ya kukimbia, so kila mtu anajua, hata mtu akitoka Amerika, Kenya watu wanakimbia.
I say. Naam. Watu wa kukimbia, naam. Anajua tu Kenya wakimbia. Wanariadha kabisa.
Yeah.
Wana mtazamaji, hivi ndivyo inavyokuwa. Mimi ukiniona hapa si mchezo. Hata kakangu amekwisha confirm kwamba mbio ni zetu. Asante sana kaka. So ukaja safari yako kabla haijafikia Kenya. Umefanya huduma Kongo miaka mingapi ndio uje huku?
Kongo nimefanya kabisa. So unajua nimekuambia nimeanza huduma tangu Sunday school mpaka nimeingia kwa music, professional music, na nikaendelea, nimefanya kazi mingi, alafu ndio nikaamua kusafiri kidogo.
Yaani ndio umeishi. Naam. Kusafiri sasa. Umesafiri hapa lini? Umeingia huku lini?
Nimeingia 15.
2015.
Yeah.
Ukakaa mwaka mmoja, 2017 ukafanya albamu yako ya kwanza Kenya.
Yes, ya kwanza.
Sasa hivi uko na albamu ngapi?
Sasa hivi nawakia albamu ya tatu.
Okay.
Kwa sababu albamu ya kwanza nilifanya Kongo, ya pili nimefanya Kenya, na ya tatu pia nataka kufanya hapa.
Naam. Ya Kongo kuna wimbo wote ambao unaukumbuka zile unao katika zile nyimbo ambazo ulizifanya Kongo wakati ule?
Ziko.
Moja katika wimbo ambao uliupenda sana kwa ile albamu ya Kongo ni upi?
Ziko. Alokotanga na potopoto ngai oyo babwaka na mokili, alokotanga apesanga valeur, lelo nakomi pe moto moto.
Afu mimi napenda Lingala sana. Isipokuwa sijui.
Sasa inamaanisha Mungu alinichukua kwa matope, mimi ambaye dunia ilikuwa imetupa mbali, akanichukua, akanipea value, akaniosha.
Naam. Naam. Aha. Akakuosha.
Leo pia nimeonekana kuwa mtu.
Wow.
Yeah.
Ni wimbo mzuri sana huo.
Ni wimbo inaitwa Molokoti.
Wimbo wenyewe unaitwa Molokoti.
Molokoti means mtu wa kuokota watu. Yeah. Sasa mtu wa kuokota, mwokotaji.
Mungu ni mwokotaji wa watu, alafu anawasafisha, anawang'arisha, alafu anawapa value, anawaweka sokoni.
Yeah. Ndio sasa tunaita, naweka sokoni, anakumarket mwenyewe.
I say, anakumarket mwenyewe.
Hata kama media hajakumarket, Mungu akikumarket kwisha, media inakutafuta.
Naam. Kabisa. I say, nafurahi sana kwa sababu hiyo. Huo ni mtizamo mzuri sana katika kazi hii.
Yeah.
Mara ya kwanza kabisa umekuja Kenya, umeshukia wapi?
Nimeshukia katika kanisa la City of Refuge ya Pastor Ruth Wamoyo.
City of Refuge. Okay.
Yes.
Umekuwa kwa mchungaji wa moyo.
Kabisa. Nimehudumu pale.
Wow, kama katika capacity ya prison worship.
Praise and worship team.
Okay.
Yes.
Na kuna kazi yote ambayo umeshirikiana naye kuifanya ambazo katika zile nyimbo ambazo tunazijua.
Yeah, nimeshirikiana naye nyimbo mmoja, Twakusifu. Twakusifu, twakusifu, twakusifu Mungu mwenye nguvu, hauna mwanzo wala mwisho, Mungu wetu sifiwe.
Okay.
Yeah, nimeshirikiana na hiyo kwa hiyo song.
Na Huu wimbo kuna sehemu huko katikati, kumbe ndio wewe. Kuna sehemu huko katikati ambapo napata kuna lingala lingala kidogo kwa umbali.
Ndio. Nikibeba ka radio hivi.
Hapo ulikuwa mdogo mdogo wewe.
Mungu ni mwaminifu.
Kwa ile album ulikuwa mdogo sana ise.
Kabisa. Yeah.
Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Leo umechanua, umekaa vizuri kweli. Unapendeza, unakaa vizuri.
Hata wakati nilikuwa vizuri ni mwili tu ndio ilikuwa, sababu miaka pia ilikuwa ndogo.
Mwili ndio kidogo. Miaka pia inasonga. Miaka pia inasonga. Asante sana kaka, nashukuru Mungu.
Yeah.
Sasa mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tunavyokuwa katika makala ya Mshawishi. Leo niko na kaka Muganza katika makala, na tunakwenda kufahamu mambo mengi sana kuhusu huduma na vile uimbaji unafaa kufanyika kutokana na jicho la muimbaji wa nyimbo za dini na malengo haswa ya muimbaji wa nyimbo za dini na mambo kama hayo tunakwenda kuyafahamu leo katika makala. Maana nina mtaalamu ambaye tutatembea pamoja naye taratibu tu kufahamu changamoto na mambo mengi ambayo yanawakabili waimbaji kwa njia moja ama nyingine, yakawavunja moyo na mengine yakawaondoa katika yale malengo ambayo walikuwa wameyaweka. Sasa hivi ningependa nikuruhusu sasa uandamane pamoja nami katika kitengo kinachoitwa Johari ya Siku. Kuna sehemu ambayo inaitwa Johari ya Siku. Hii Johari ya Siku ninataja andiko. Nikitaja ile andiko, mtazamaji pamoja na wewe unafikiria tu polepole hilo andiko linaweza kuwa linapatikana sehemu gani katika Biblia. Kisha mwisho wa makala utaniambia andiko hilo nimelitoa wapi. Lakini pia mtazamaji atakusaidia kujua hilo andiko limetoka sehemu gani. Na labda ungependa kushirikiana pamoja nasi katika mitandao yetu ya kijamii, nenda Facebook page yetu kama vile inavyoonyeshwa katika runinga yako, hivyo ndivyo utakavyoandika Hope TV Kenya, na vile vile Twitter unaweza kutufuata ukiweka ile alama ya kikonga, kisha baadaye andika HopeTV_KE au Shaban Mwalimu. Hapo utatupata, hashtag ni Mshawishi moja kwa moja. Weka maoni yako hapo, tutayapata, tutashirikiana pamoja. Sasa Johari ya Siku. Andiko linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Sasa hilo andiko nimelitoa sehemu gani katika maandiko matakatifu, mpenzi wangu mtazamaji?
Acha tuzame kidogo, tunaibuka. Niletee jibu lako katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, asante sana mtazamaji. Basi pamoja nami katika makala leo nina kaka Muganza ambaye kwa kizungu anaitwa Mordekai na kwa Kifaransa anaitwa Mardochee.
Mardochee.
Niko naye katika makala leo na tunaangalia mambo muhimu sana kuhusu nyimbo na kuhusu mziki wa ibada haswa ambao unafanyika katika mtindo wa kiinjili. Ila kabla tujazama katika kufahamu zaidi mambo haya, ningependa nimpatie kaka nafasi. Kaka, hebu niambie, wewe umetokea Kongo, umekuja huku.
Yes.
Kipindi kile umekuja ulikuwa bado mdogo sana. Leo umeshakuwa umepanda kwa miaka. Sasa familia yako vipi? Umeoa au bado kapera? Ni wadada watume maombi ama tuwafungie nje?
Yeah, wadada wasitume maombi, wamefungiwa sababu kuna yule mtarajiwa.
Wamefungiwa. Mtarajiwa, eh?
Yes.
Tunaifanya lini hii harusi yenyewe?
Karibuni tu.
Karibuni.
Hata wewe ndio utakuwa MC.
Aisee.
Umepata job tayari.
Kazi ishapatikana moja kwa moja. Asante sana, kazi ishapatikana, eh?
Yes.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Sasa changamoto zipi umezipata hapa nchini Kenya tangu umekuja?
Ya, changamoto ni mingi sana.
Sababu ni nchi ya ugenini. Naam.
Wakati unaishi kwa nchi ya ugeni,
Naam.
hakuna msaada, hakuna yule mtu anakujua, unakuja kujitafuta.
Naam.
Unaona? Before milango ifunguke, kuna vile unategemea tu Mungu.
Kabisa.
Ni Mungu tu.
Samahani.
Lakini tunasema kwamba Mungu bado amebaki kuwa mwaminifu.
Kabisa.
Na tumekuwa tu gisi tulivyo sababu ya Mungu. Najua wale watu wanaishi kwa nchi ya kigeni wananielewa.
Naam. Wanaelewa unamaanisha nini.
Yes.
Inasema utafikiria kwamba mamako yajua mapishi ukiwa nyumbani. Tembea kwa jirani utajua kwamba mamako hajui.
Kabisa.
Kuna wapishi. Sasa wale ambao wako nchini mwao wapo wanafikiri kwamba mambo yote huwa ni sawa tu, lakini anayefahamu, kama vile Waswahili wanasema, isipokuwa ni msemo ambao hufai kutumika sana, kwamba ajuae adha ya kaburi huwa ni maiti.
Kabisa. Yeah. Yes. Yes. Maiti.
Ajuae uchungu wa kuondoka na kukaa nchi ya ugeni ni mgeni.
Yeah. Ni mgeni.
Sasa hivi Wakongo wengi waliokuja, wale ambao ninawafahamu, walitoka nchini mwao kwa sababu ya machafuko yale ya kisiasa na vita, unajua. Sijui kama wewe pia ni hayo ndio yalikusukuma.
Mimi sijakuja hivyo. Mimi nimekuja huduma.
Ulitoka tu ukiamua kuja huduma.
Yes.
Okay.
Niamua kuja huduma na wakati Mungu ataruhusu nimalize kufanya huduma Kenya, naenda mahali Mungu ataniruhusu.
Asante. Naam. Naam. Okay.
Yeah.
Ni tofauti, kuna music za Kongo na music za Kenya. Mara nyingi ukiangalia kuna tofauti kubwa sana katika muziki wa Kongo na ama muziki ambao umeimbwa na mtu anayetoka katika nchi ya Kongo na muziki ambayo ni yetu hapa. Najua tuna tofauti, lakini je, ni nini unafikiri tofauti kubwa inatokana na nini katika muziki yote? Ama wewe umeona tofauti yote?
Yeah, lazima tofauti kuwe.
Naam.
Kwanza sababu music ni culture. Una expect hiyo culture yako. So hatuwezi expect Wakenya waimbe kama wa South Africa na Wakongo waimbe kama wa Zimbabwe.
Kupitia kwa muziki. Aha.
Lazima kukue hiyo utofauti.
Kuna utofauti
That's why mimi kwanza mimi napenda muziki wa Kenya.
kabisa.
Napenda muziki wa Kenya.
Ni nani anayekuwa kama kielelezo chako katika wanamuziki wa hapa nchini?
Wa Kenya? Ni wengi sana. Wengi, hata nikitaja nitachoka. Kenya kuna waimbaji wazuri.
Wengi mno.
Kuna Eunice Njeri, kuna Alice Kimanzi, kuna Ruth Wamuyu, Pastor Ruth Wamuyu, kuna mama ameimba kwa nini jambo ipi hilo, anaitwa Sarah K.
Naam, Yeah, asiloniweke, yeah.
Wako wengi wanaimba muziki mzuri sana, tena wa kutukuza Mungu, yenye kila mtu anaweza sikia anasema lazima Mungu akuwa anaishi Kenya.
Kabisa. Naam.
Sababu hao watu kupata hii ufunuo lazima walikuwa karibu na Mungu.
Mungu lazima alikuwa karibu sana na Mungu.
Yeah, wako wengi sana na wanafanya vizuri.
Yeah. Lakini je, unafikiri kwamba kuna mbali na wale wachache ambao umewataja ambao wanafanya muziki mzuri, na ni kweli nakubaliana na wewe kwamba kuna waimbaji wengi wazuri, kuna Utunzi wa aina fulani ambao Kenya tunao, ambao pia nchi zingine kama Tanzania na Uganda na Kongo hawana huo utunzi. Unafikiri utunzi wetu ukiulinganisha na utunzi wa Kongo na Tanzania, nafikiri unaelewa, unaweza kuweka utunzi wetu kwa level gani ukipatia alama ya 1 mpaka 10?
Naelewa. Hiyo maalama sasa ni kama unajua colors.
Yeah, ukiangalia utunzi. Naam.
Wewe unapenda black, mimi napenda blue.
Kabisa.
Director wetu anapenda red.
Yes.
Sasa hautanifanya mimi nipende black. That is music. That's why kuna mtu wakati ya worship kanisani anaweza toka nje atembee.
Yani anaona hiyo inamsumbua sana.
Useless. Lakini praise ikianza anachangamka.
Anaingia.
Na mtu mwingine wakati ya praise ndio anasema hiyo ni kelele, mimi nataka worship.
Hii kelele bana, wamalize.
Mwingine hata praise and worship hataki, yeye ni karumba tu.
Anataka neno.
Na mwingine hata music hataki kusikia kabisa.
Kabisa.
So in music ni kama colors. Hauwezi jua mtu anataka nini.
Kweli kabisa.
Choice yangu na yako kwa music ni tofauti.
Ni tofauti.
That's why shauri kwa musicians ama artist ama ministers wa music wengi, usifuate sana kile mtu wa kwanza anakuambia. Wakati una release nyimbo yako, unasikia mtu anakuambia hii nyimbo haiwezi.
Hii haiwezi.
Usisikize huyo mtu. Sikiza kitu iko ndani yako.
Kwa sababu mziki ni kama kala. Hiyo kala haijampendeza yeye.
Yes. Hajampendeza yeye, kuna mtu mwingine atataka hiyo purple na si yeye.
Kabisa.
Na kitu ingine, ukisikia muziki wako umekubariki wewe, imetosha.
Rudia hiyo sehemu, hiyo muhimu sana.
Muziki wako ukikubariki wewe kwanza, minister, tosha.
Ukikubariki wewe, mambo mengine achana nayo.
Usipokubariki, rudi studio.
Hapo hicho ndicho chanzo cha muziki mzuri.
Yes. Kama muziki wako haujakubariki wewe musician ama mwimbaji, rudi studio. Because hakuna mtu utabariki.
Hiyo umeisema vizuri, kwa sababu hata wahubiri, kama neno hilo ambalo unakwenda kulinena wewe mwenyewe halijakuhudumia, ni vigumu sana kuhudumu.
Usitarajie itahudumia watu.
Unakwenda kumwambia nini mtu mwingine?
Na wewe mwenyewe haubarikiwi.
Mtazamaji, unasikia hivi ndivyo inavyokuwa.
Yeah.
Sasa huo ndio mtindo, huo ndio mwelekeo ambao tunauchukua. Kama mziki wako wewe haujakubariki, basi ni vigumu sana kumbariki mtu mwingine.
Kabisa.
Ina maana lazima ianze na wewe kwanza, kisha iambukizwe kwa watu wengine. Hata katika huduma ni vile vile. Sasa tumesema hatuwezi kupeana alama kuanzia 1 mpaka 10.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Tumesema ni kama kala tu.
Tunaachia Mungu apeane alama.
I say.
Cause music, sisi tunaweza ona huyu ako na 0%, lakini Mungu anaona ako na 100%.
Kabisa. Mungu anaiona ndo yenyewe hii kabisa.
Cause worship ni moyo.
Naam, sasa kuna jambo ambalo umelizungumza na ningependa, nafikiri hilo ni swali ambalo nitakuja kulishughulikia mwanzo baadaye, lakini kuna sehemu ambayo ni nzuri sana.
Yeah.
Kuna nyimbo za ibada na nyimbo za sifa. Unaelewa? Wewe kama mwandishi wa nyimbo na kama mwimbaji, maana wewe ni mtaalamu, mimi si mtaalamu wa nyimbo. Mimi mtaalamu wa mafundisho. Sasa tofauti, nipe tofauti ya nyimbo ya sifa na ya ibada.
Yeah.
Kuna mtu hapo nje anasema, nitatofautishaje wimbo wa sifa na wimbo wa ibada? Ni nini kinachofanya wimbo uwe wa sifa na nini kinafanya wimbo uwe wa ibada? Worship na praise. Hebu nipatie tofauti.
Kitu ya kwanza, tunakuanga tuko confused na beat za nyimbo ambazo tunahudumia kwa kanisa zetu, kwa huduma fulani, cause tunajua kwa akili ya Kiafrika wimbo ikikuwa haraka sana, hiyo ni praise.
Naam. Yes.
Wimbo ikienda slow zaidi sana, hiyo ni worship ama ibada.
Yeah, worship.
Lakini sio hivyo. Sifa na ibada ni maneno
Yale unayoyatamka.
unayotamka ndio inapatia hiyo wimbo category fulani. Wimbo unaweza kuwa ni slow kabisa, lakini ni praise.
Lakini ni sifa tupu.
Wimbo unaweza kuwa unaenda haraka, lakini ni ibada. So wimbo wa sifa ni wimbo ambao unarudishia Mungu utukufu kwa kazi ile amefanya.
Naam. Ile amefanya.
Umekaa unaangalia Mungu ametenda kitu kwa maisha yako.
Kabisa.
Kama hiyo mwaminifu. Beat inaenda pole pole, lakini ni wimbo wa sifa.
Ni wimbo wa sifa.
Sababu unaona uaminifu wa Mungu, unashuhudia uaminifu wa Mungu.
Kabisa.
Unasema sijaona Mungu kama huyu. Ni mwaminifu sababu ya hiki na hiki amenitendea.
Amenipatia ushuhuda.
Yes. Sababu Mungu aliumba dunia Na hizi zote hakuna mtu mwingine anaweza tenda kama yeye.
Kabisa.
Asifiwe.
Ni mwaminifu.
Sababu ya kazi yake tunamsifu.
Asifiwe. Amen.
Hiyo ni nyimbo ya sifa.
Naam.
Alafu wimbo wa ibada ni wimbo ambao unaongelea kuhusu upendo wa Yesu. Na hakuna upendo zaidi ya upendo ya kutoa uhai.
Kabisa.
Sasa wimbo wa ibada tunasema inaangalia upendo wa Golgotha.
Aha.
Ndio tunasema maabudu.
Hiyo ni ibada sasa.
Ibada, yeah. Wakati unaangalia vile nilikuwa mbaya sana.
Kabisa.
Lakini huyu Mungu akanipenda gisi nilikuwa, mahali ambapo hakuna mtu angenitoa.
Kazi ya msalaba ile. Aha.
Hiyo ni ibada unafanyia Mungu.
Hiyo ni ibada.
Hata kama hujaimba,
Aha. Hiyo tayari tukuwaza tu, kufikiria tu moyoni mwako.
umeshafanya ibada. Yeah.
Wow, wow, wow. Msalaba, msalaba wako Yesu. Na usifu sana, na usifu sana msalaba wako Yesu. Huu ni wimbo ambao umeimbwa na kaka yetu Muganza ambao unaitwa Karibu Nami. Kuna jambo ambalo linasumbua sana. Unajua wewe ni kiongozi wa ibada, kiongozi wa muziki katika kanisa.
Yes.
Sasa naomba ukae vizuri mkao wa kula mtazamaji, kwa sababu hili naloliuliza ni jambo ambalo limesukuma ibada nyingi zikakwenda visivyo. Kuna watu ambao unawaongoza, naamini ni zaidi ya watu watano, naamini tu ni zaidi ya watu watano. Kuna mcheza sogora, kuna mwimbaji mchezaji wa gitaa, kuna mwimbaji. Wale watu unaowaongoza, je, umewahi pata ugumu wa kuongoza katika kikundi kile, ama watu kupigana vita ndani ya kikundi ama namna gani? Wewe umewahi ona jambo kama hilo?
Yeah. Unajua wakati watu wanakutana na tabia tofauti, tunatoka kwa familia tofauti, tuko na culture tofauti, lazima
Naam. Naam. Tofauti. Lazima mvutano.
lazima, hata kama tumeokoka.
Na unapata katika kikundi kile kuna waimbaji sana.
Yes.
Sisemi mambo ya wacheza vinanda. Mwimbaji. Unapata kuna mwimbaji wale wa kuongoza. Kuna ule wa kuongoza wa number 1, ule lead.
Yeah, lead.
Utapata uko na kama watatu ama wanne. How do you manage to bring control, kuleta ile control, wasiwe mtu anaona naonewa ama mimi nimetupwa mbali, sipatiwi nafasi? Maana kuna cases ambazo waimbaji wameona ni kama yeye amewachwa, hatumiki, amefanywa backup muda mrefu wakati yeye ni mwimbaji lead na amekalishwa huko nyuma, mtu anakimbia church. Sijui kama umeona kesi kama hizi kwako wewe.
Yeah, ziko tumepata kadhaa, lakini kitu waimbaji tutajua ni kwamba kazi ya Mungu haiongozwi na watu,
Naam. Inaongozwa na Mungu mwenyewe, ambaye ni Mungu.
inaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Tunaamini hiyo.
Kabisa.
Alafu wakati kazi ya Mungu inaongozwa na Mungu na kuna mtu ako na mafuta ya uongozi mahali, kila asubuhi Mungu atakwambia patia mtu fulani aongoze, ndio ako na neema ya hiyo ibada.
Kulingana na leo. Aha.
Sasa inaweza tokea director appoint mtu mmoja mwezi mzima,
Kwa sababu hivyo ndio Roho ananena.
yeye atafikiria ni yeye, kumbe si yeye.
Naam.
Kuna kitu huyo mtu inabidi apatie taifa la Mungu.
Kabisa, kabisa.
Hiyo ndio inaleta shida sasa huko chini.
Naam.
Watu wanaweza angalia director anasema huyu director ameonelea tu huyu mtu, amempendelea.
Amempendelea fulani.
Na maybe huyo director hajajua kwa nini yeye pia anapea huyo mtu.
Naam. Kumbe Roho wa Mungu anamzungumzia, ndio anamuelekeza.
Yeah. Alafu tutaelewa kwamba katika uimbaji kuna level mbili ya vitu.
Naam. Naam.
Kuna technical na spiritual.
Na wow.
Sababu hiyo technical ndio maana tunakuja rehearsal Saturday, wengine wanafanya Thursday. Si tungebaki nyumbani, Roho Mtakatifu atuhudumie, tukuje tu tunajua songs na sauti na arrangement
Na nimekuwa nikijiuliza sana kwa sababu gani tunaita mazoezi wakati ni kazi ya ibada.
ya Mungu, si ndio? So ni hiyo part technical.
Naam. Okay.
Hata kama Roho Mtakatifu yuko, lakini we need excellence.
Wow.
Sababu masikio itasikia, si masikio ya kiroho peke yake.
Ni masikio, ni sauti utasikia.
Ni sauti ya kimwili inaimba, alafu inapakwa mafuta.
Naam.
Masikio ya kimwili pia inasikia na ya roho inasikia.
Na ya roho yanapata.
Sasa hii masikio ya kimwili ina shida moja.
Yanataka excellence.
Ukiimba off key na imejaa upako, Mimi Mordekai nitasema wow, mwalimu alimba na upako lakini alikuwa off key.
Haya yanajua. Pale key, kwa sababu masikio ya mwili
Ange inasikia off papa, na ya kiroho ikabarikiwa.
hatuwezi kuyang'oa. Oh.
Sasa na kitu kingine tutaelewa kwamba tusipolinda hizo vitu za kuelewa kuna masikio ya kimwili.
Ay, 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 ay.
Kuna mtu ako worship team, lakini maybe ako worship team sababu tu ya maombi, ya kuombea huduma iende vizuri, si uimbaji.
Kabisa. Huduma ile.
Na hakuna siku utamwona kwa microphone.
Yeye ni kuomba, ni muombaji.
Sasa ni vizuri kila mtu ajielewe position yake ndani ya worship team. Mimi niliingia kufanya nini?
Wow.
Kuna mtu mwingine mkitaka organization, mnataka kwenda retreat, yeye ni mnoma sana kwa hizo kazi.
Na ni team, na aimbi hapo, yupo tu kwa kikosi.
Atapata hata venue na hakuna mtu ameshajua.
Wow.
Mnapata tu anaambia president, mimi nimeshapata kila kitu, nini toeni tu pesa. Ndio kazi yake ile.
Wow.
Hamtamuona hata akidance, hamtamuona akiimba, lakini ako worship team.
Hata imbe. Wow.
Sasa kuna mtu mwingine amebarikiwa sauti, na hiyo sauti yake lazima ibariki taifa.
Kabisa.
Unaona?
Naam.
Sijasema wale wamebarikiwa sauti wakuwe na kiburi, lakini inabidi sisi wengine tuelewe kwamba kuna neema fulani huyu ako nayo, mimi sina.
Na huyu ana.
Mimi pia niko na sauti, lakini ikifika kwa intercession siwezi simama na huyo.
Na kuna neema huyu. Kabisa, kabisa.
So ikifika unajisikia hii ibada nataka watu waombe, hata niende kwa mtu fulani, na ajielewe kwamba hiyo ndio level yake ya kuplay.
Naam. Patie nafasi kabisa, kabisa.
Si kwamba mtu wa intercession anataka tena yeye ndio aanze kuimba tena hapa, alafu mtu wa kuimba ang'ang'ane pia na maombi, na wote wanatakiwa kuplay pamoja
Na wote hawa wanakoka. Wafanye kazi pamoja.
pamoja.
Umenikumbusha, ninapenda sana kuangalia filamu za vita nini na nini, hizi za jeshi jeshi sana. Yaani ndio sehemu ambayo napendelea. Wakati nimetulia naangalia hizo filamu za jeshi jeshi.
Yeah.
Intelligence hivi hizo. Sasa nimegundua vile unavyozungumza ni kweli kwamba kuna katika jeshi, kambi ya jeshi kuna wapishi, na yule mpishi amevaa kabisa gwanda la jeshi, na hata na gani yake ana bunduki, lakini haondoki kwa kambi kwenda vita.
Yes. Lakini hajashika gun. Anapika chakula
Anapika chakula na ngojea wale wanajeshi wameenda waje watakula, na yeye ni mwanajeshi na ametrain kama wao.
wakule.
Ina maana kazi yake ameielewa.
Vizuri.
Huko katika vita kuna mwanajeshi anapigana na pia ni daktari hapo hapo
Yes. Ndani ya kikosi.
ndani ya kikosi. Yule ambaye si dokta, hata ukapigwa risasi atakuangalia tu. Ule atatoka nyuma aje mbio akusaidie wewe.
Hajui atakusaidiaje.
Kwa hivyo katika ibada kuna neema tofauti na mwito wa kila namna, lakini wote tunafanya kazi pamoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo Yesu na kwa utukufu wa ile ibada.
Yes. Kabisa. Tofauti. Kabisa.
Wimbo wako wa Amen ni
Huwa nikiimba unanijenga.
nini kilikusababisha kuimba wimbo huu? Au naam.
Nilijisikia tu kumwabudu Mungu. Yeah.
Kaufanya Amen.
Because kuna mahali nimeimba, nafsi yangu, akili yangu, nayo roho yangu vimekuinua wewe Yesu, wala simuoni mwengine wa kufanana na we Masia, peke yako unatosha Bwana.
Sasa nataka uimbe hiyo part na Lingala. Hapo tu hiyo, hebu kaimbe na Lingala hiyo part peke yake. Hiyo sehemu ndogo. Twende.
Mayele nanga, motema nanga, pe makasi nanga, nakokumisa yo Yesu, pwete namoni mosusu te oyo akokani na yo Masiya, obongi na lokumu nyonso, Nkolo na nyonso Yesu, amen na Yesu.
Wow. Asante mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi mpaka sasa hivi. Isipokuwa vile muda umekonda, tungependa kusonga mbele na mbele na mbele sana, kwa sababu leo ni ile inaitwa kuzama, kuzama kabisa. Yaani unaogelea bahari kuu, tumezama kabisa kuibua mambo ambayo kwa kawaida huwa yazungumziwi sana. Hii ni Hope TV ambapo natazama unapata kuishi nyumbani pa ulezi wa vipaji, kuibua vipaji vyenyewe na vile vile kusambaza vipaji vyenyewe. Nyimbo zako tuzipate wapi? Nyimbo zako tuzipate wapi?
Yeah, nyimbo zangu ziko YouTube.
Naam.
YouTube unatafuta Mordecai Live Tube.
Na hiyo ya kizungu tu Mordecai.
Yes, Mordecai Live Tube.
Aha. Live Tube
Utapata song zote na utusaidie tu subscribe hapo kwa kuendelesha huduma.
zako ziko hapo. Yeah. Unajua ukisubscribe wakati nyimbo nyingine inapandishwa unafanywa notification, ni inakuwa rahisi zaidi.
Unapata notification. Yeah. Alafu pia napatikana kwa Facebook as Mardochee Muganza.
Naam. Mardochee Muganza.
Mardochee Muganza.
Hapo unampata.
Yeah.
Na kama ungependa, unafundisha vikosi vya uimbaji.
Kabisa.
Kwa hivyo ukihitaji mwalimu wa kufundisha kikosi chako, kama ni mchungaji au kama ni kiongozi wa ibada, unaweza wasiliana na kaka Mugaza.
Muganza.
Unaweza kuwasiliana na kaka Mugaza na atapata kukufundishia kikosi chako jinsi ya kufanya ibada. Nimefurahi sana sehemu yenye umezungumza ukasema uimbaji una sehemu mbili, kuna technical na hiyo you can't beat that.
Na spiritual.
You can't beat that, my friend. Yani nimejibiwa maswali mengi sana kuhusu mazoezi.
Kabisa.
Unajua kuna wachungaji ambao wakati mwingine sisi unajua wachungaji tuna operate kwa mafuta ya kichungaji. Sasa mimi nitakwambia hata hiyo mazoezi haifai kuitwa mazoezi, eh?
Kafa kuitwa nini?
Ibada tu.
Ibada tu.
But ni muhimu tujue kwamba wale wanaoandaa farasi, Biblia inasema wanaandaa farasi wao kwa ajili ya vita, lakini ushindi unatoka kwa Bwana.
Kabisa.
Sasa ukija katika ile inaitwa practice ama mazoezi, ni kuandaa tu ile technical part, lakini ushindi unatoka katika ulimwengu wa kiroho.
Amen. Amen.
Sasa hapo ndio Roho Mtakatifu anaingia, mafuta inaingilia, lakini ni vizuri ujiandae.
Kabisa.
Maanake hata mwanajeshi hawezi kwenda jeshi kama amevaa gwanda za nani, nyumba, nguo zake za raia.
Hawezi.
Anavaa nguo za jeshi, kama nguo za kukinga jua, kama za kujificha kama flag. Unavaa tu nguo za jeshi za vita kwa sababu unaenda vita. Kwa hivyo unajiandaa na hizo nguo kutoka nyumbani.
Nyumbani.
Aise, sina la ziada kabisa. Ningependa basi nikupatie nafasi. Kuna waimbaji wawili, watatu, wanne, mmoja pale nje ambaye anataka kukata tamaa kabisa. Amepitia changamoto zile za kihatari kabisa. Sijui kama wewe, sijui kama umepitia changamoto za kipesa kwanza.
Mingi sana.
Mwimbaji ana nyimbo pale, yani hajui ataenda studio saa ngapi, maana hela hamna. So sijui kama umepitia hali kama hii, mzungumzie mtazamaji wangu, mwambie vipi tutafanya.
Mimi nilitaka kuambia tu yule mwimbaji ambaye unapitia changamoto, una wimbo mingi sana zaidi ya 1000 na una hata ndururu moja uingie studio.
Naam.
Nakwambia tu kwamba Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema yeye alianzisha kazi ndani yako ataifikisha mwisho, hataiwachia kwa njia. So ile ministry iko ndani yako, Mungu alikupatia vision, atakupatia pia provision.
Wow.
Mimi niko na ushuhuda, albamu yangu ya kwanza nililipa 4K nikiwa DRC, hiyo ni $40 kwa albamu nzima, 8 songs. Producer anaangalia anasema hizi ni song mzuri sana, so haina haja zibaki studio. Wewe Mordecai kuja hapa, chukua master CD, enda nyumbani.
Nenda fanya kazi ya Mungu. God is our provider.
Na ndio kitu ilifanya nitokelezee hapo. Cause ukiulizwa wewe ni mwimbaji, ndio uko na CD, ndio hiyo.
Ndio hii.
Hawatajua kama ilikuwa ya bure.
Aha.
Unaelewa? From pale ndio tukaanza kuinuka pole pole. So usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu. Hata kama umezaliwa kwa familia maskini, hata kama hauwezi afford hata fare ya kwenda kanisani, tembea.
Nenda.
Na ukitembea na mguu yako unaambia Mungu, najua natembea leo, but kesho sitatembea.
Wow.
Because najua wewe ni mwaminifu. Kwa tumezipitia zote, unaenda ongoza ibada na matope iko, unaenda na viatu mbili. Moja unaweka kwa bag na ingine unavaa.
Naam.
Ukifika mbele ya kanisa ndio unatoa viatu, unavaa kiatu mzuri, unapanguza trouser vizuri, unapanda kwa madhabahu, unaongoza upakwe na shuka, na Yesu anatukuka, and then unaambiwa Mungu akubariki, unarudi tena na mguu.
Trouser. Wow. Wow.
Kwa nini? Unajua kitu Unatafuta.
Naam.
Usiseme ati sababu sina fare na leo nilitakiwa kufanya huduma na huyo mchungaji hajatuma fare.
Acha nikae.
Acha nilale, kwani ni nini? Usilale. Enda fanya huduma. Ambia Mungu, hii level niko leo, sitaki endelee kwa maisha yangu. Nataka new level.
Wow. Wow. Yaani sina cha ziada, ni vile muda umekonda sana.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tumefikia hatima hii nzuri, na hatuwezi kuhitimisha vyema kama hatujaingia katika johari ya siku. Sasa kuna lile andiko ambalo nilikuwa nimelitaja. Wewe unadhani hilo andiko nimelitoa sehemu gani katika Biblia? Sasa changamoto hiyo.
Ni changamoto.
Maana wewe ni mwalimu najua. Sasa hebu tuangalie, nirudie andiko.
Yes. Rudia.
Kwa Kiswahili linasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa Kizungu, brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations, knowing that this, the trying of your faith, worketh patience.
Hiyo inaweza kuwa Philippians.
Inaweza kuwa Philippians, eh?
Nafikiri.
Kwanza wacha tutembee pamoja. Haiwezi kuwa Genesis.
Haiwezi.
Haiwezi kuwa Deuteronomy.
Haiwezi.
Haiwezi kuwa Proverbs.
Haiwezi.
Kwa hivyo Agano la Kale tumeondoka.
Agano la Kale tuondoke kwa sababu hii maneno inafanana maneno ya Paulo.
Yeah. Inafanana na maneno ya Paulo.
Yes.
Kwa hivyo haiko kwa Mathayo, Luka, Yohana, amna.
Inatakiwa kuwa either Romans ama Philippians
Okay, ni maneno ya mtume.
ya Mtume Paulo.
Yanafanana fanana, mitume wanazungumza kufanana fanana, lakini umefanya vyema sana. Napenda hiyo vile umefanya elimination. Hayo maneno nimeyapata ni ya mtume, lakini ni mtume Yohana.
Yohana.
Ni mtume Yohana.
Oh. So mitume wanaongea wote sawa tu.
Mitume wanaongea kama language ya kufanana kwa sababu neema ambayo wanafanya kazi ndani yake ni neema ile ile moja.
Yes. Kabisa.
Kwa hivyo walizungumza kitume. Haya ni maneno ya kitume yanayozungumzwa kwa kanisa kitume. Kwa hivyo sauti yake utasikia ni ya kitume, mafuta yake ni ya kitume.
Kitume. Ni ya kitume. Na inapenya kwa moyo kama ya kitume.
Kwa hivyo ni mitume na kama na yanazungumza kwa mitume wenyewe.
Yeah. So ni Yohana ngapi?
Ni
Yakobo.
Yakobo, James.
James.
Anaitwa James chapter 1 verse 2 and 3.
Yeah. Wow.
Yakobo sura ya kwanza aya ya pili na ya tatu. Mpenzi mtazamaji, mimi sina cha ziada. Nimekuwa wako Mwalimu Shaban Brima na kutakia mema.